Haleluya.
Waliotubu twende.
Twende, twende,
waliotubu twende. Twende, twende, waliokoka twende.
Twende, twende, waliotubu twende.
Twende, twende, na dunia bye.
Bye, bye,
na dunia bye. Bye, bye, na dunia bye.
Bye, bye,
na dunia bye. Bye, bye, na dunia bye.
Bye, bye,
na dunia bye. Bye, bye. Haleluya. Haleluya. Tushangilie Bwana. Haleluya. Bwana ni mwema. Haleluya. Bwana ni mwaminifu. Wanwadhika Yesu, eh. Wanwadhika Yesu, wanwadhi chambo ngima, wanwadhika Yesu, eh. Wanwadhika Yesu, wanwadhi chambo ngima, wanwadhi, wanwadhi. Wanwadhika Yesu. Ambia mwenzako awache kuchoma hiyo ya Elvis. Wanwadhika Yesu, eh. Wanwadhi, wanwadhi. Wanwadhika Yesu, wanwadhi chambo ngima, okodoyo kodi kanyo. Aha, tunaenda kwa Baba. Haleluya. Tunaenda kwa Yesu. Tunaenda kwa Yesu. Tunawacha umasikini nyuma, tunaenda kwa Yesu. Tunawacha magonjwa nyuma, tunaenda kwa Yesu. Tunawacha aibu nyuma, tunaenda kwa Yesu. Tunawacha mwezi wa sita nyuma, tunaenda kwa Yesu. Wanwadhika Yesu, wanwadhika Baba. Haleluya. Bwana ni mwema.
Haleluya, tunaweza keti, praise and worship, tushangilie Bwana katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Nataka tuambie tu Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante. Bwana nakushukuru. Asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako, nakushukuru kwa sababu ya kunileta siku ya leo katika nyumba yako. Mwambie Bwana ninaomba uninenee, nena na moyo wangu. Somebody pray. Mwambie Bwana ninaomba uninenee, nena na moyo wangu siku ya leo. Zungumza nami Bwana, zungumza na maisha yangu, zungumza na kizazi changu, zungumza Bwana na watoto wangu, zungumza na familia yangu.
O Bwana, nena na moyo wangu. Bwana, nena na yangu. Bwana, nena na hali yangu katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana, nenea Bwana tu, mwambie Bwana kwamba katika neno lako ninaomba Bwana, ninapata suluhu ya mambo yangu, ninapata kuinuliwa.
Wakati huu Bwana ninaomba kaweza kujitukuza katika mawazo yangu katika wakati huu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie Bwana, moyo wangu uko tayari kupokea kutoka kwako Bwana, ninajipeana kwako, zungumza nami Bwana, nena nami Bwana katika jina la Yesu.
Bwana, ni wewe ninayengojea. Bwana, ni wewe ninayetegemea katika jina la Yesu.
Mwambie tu Bwana niko tayari, mwambie Bwana nizungumzie, ninenee Bwana.
Neno lako Bwana linasema ya kwamba Bwana wewe unaachilia ujumbe wako ili tuweze kupona.
Ikatarabasukatae ramanto ziketarabane iketezo kariamana iketeze paramana.
Unaachilia Bwana neno lako ili tuweze kuinuliwa. Unaachilia neno lako ili tuweze kupata nguvu.
Mwambie Bwana ninaomba neno lako litatenda kile ambacho umetuma katika maisha yangu.
Saa hii Bwana wa rehema, tunahitaji nguvu zako mpya, tunahitaji neema yako mpya, tunahitaji uweza wako mpya.
Neno lako litanifungua, neno lako litanikomboa, neno lako litaniweka huru.
Neno lako Bwana liniinue, neno lako Bwana linitie nguvu ya kuendelea katika hata mwezi wa saba katika jina la Yesu Kristo.
Bwana ulisema ya kwamba tulipokuwa wagonjwa ulituma neno lako nalo likatuponya.
Neno lako linasema ya kwamba Bwana, tuje kwako Bwana na wewe utatupumzisha.
Ekatarabasokata ikatezoparakapata. Mwambie Bwana ninaomba neno lako liponye maisha yangu, neno lako liponye biashara yangu, neno lako liponye huduma yangu.
Wacha neno lako Bwana litupumzishe mizigo mizito. Wacha neno lako Bwana lituponye.
Bwana ninaomba neno lako liponye mapato yangu.
Wacha neno lako Bwana litupatie amani katika jina la Yesu.
Ninaomba neno lako Bwana lifungue njia zangu Bwana, katika katarababose eketaze katarane ikemandamana katika jina patozi parakatae itaraze parabanda itesoparakataya.
Rekataya ribabusiria rikabaganda rabaganda riata keteria ribaganda raboke rikaya rababoshe keteria riata rikababosataya riateria. Ni wewe Bwana tunayekungojea,
In Jesus' name we pray.
tunakungojea.
Limanda rasuka yamanda.
Yes.
In the name of Jesus.
Ribaga shakara
Akazoparamanda katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
rika.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
In Jesus' name we pray.
Amen.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ninaangalia hizi mic sijui zitapewa nani. Moja sijui ipewe Jerry ama itapewa nani, ingine Steve Ambubi abaki nayo. I want us to make a shout.
Oh yes.
Nataka tushangilie Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tupigie Bwana kelele, tupige, tupaze sauti.
Oh yes.
One of our weapon, moja ya silaha ambazo Bwana alitupa katika mlima huu, it is the voice.
Oh yes.
It is the sound.
Yes.
When they raise their sound, we raise a sound.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Wakiinua sauti na sisi tunainua sauti.
Amen.
A voice for a voice. A sound for a sound.
Oh yes.
A voice for a voice. A sound for a sound. A voice for a voice. A sound for a sound. A voice for a voice. A sound for a sound. Hallelujah.
Amen.
Ambia mwenzako niangalie vizuri.
Niangalie vizuri.
Niangalie vizuri.
Niangalie vizuri.
Mwambie umeniona vizuri.
Umeniona vizuri.
Usishangae ile sauti nitatoa.
Usishangae ile sauti nitatoa.
Mwambie nisamehe tu.
Nisamehe.
Lakini ninainua sauti kwa Mungu. Wangapi wako tayari kuinua sauti?
Ninainua sauti kwa Mungu.
Wangapi wako tayari?
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Amen.
And by that sound, Ukazuparamanda, and by that sound, we cancel every demonic voices.
Oh yes. In the name of Jesus.
We cancel every demonic voices.
In the name of Jesus.
Hata kwa sauti hiyo, tunaharibu kila sauti ya uovu. Every sound of evil, every sound of curses, every sound of limitation, every sound of hindrance is hereby cancelled in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. And by that voice, and by that voice, we cancel every voice that speaks against you. We cancel every voice that speaks against your prosperity, that speaks against your blessings, that speaks against your health. By that sound, we cancel every sound. Kwa sauti hiyo, tunanyamazisha kila sauti inayonena kinyume na wewe, kila sauti inayozuilia baraka zako, kila sauti inayozuilia kupanuliwa kwako, tunanena kinyume na hizo sauti. Kwa sauti hiyo ya Bwana, we cancel every other voice in the name of Jesus. Hey, hallelujah! Hallelujah! Okataramande, pete ya bazea, in the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Tuimbe tumepona.
Tuimbe tumepona,
Tuimbe tumepona.
tuimbe tumepona,
Tuimbe tumepona.
tuimbe tumepona,
Pona, tuimbe tumepona.
tuimbe tumepona,
Tuimbe tumebarikiwa.
tuimbe tumepona,
Pona, tuimbe tumeinuliwa.
tuimbe tumepona.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Bwana ni mwema.
Amen. Amen.
Ah, Bwana ni mwema.
Amen.
Ah, Bwana ni mwema.
Amen.
What a way to finish a month.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani alileta kushindwa.
Uh-huh.
Shetani ameleta kushushika moyo.
Uh-huh.
Shetani ameleta magonjwa.
Uh-huh.
Shetani akaleta kutokuwa na biashara.
Uh-huh.
Shetani akaleta kulala njaa.
Uh-huh.
Shetani akaleta kutukanwa. Lakini mimi ninatangaza zaidi ya yote, mimi ni mshindi.
Oh yes.
Above all, I'm more than a conqueror. Above all, you are more than a conqueror. Katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ah, mnapendeza.
Oh yes.
You look good.
Thank you.
Mwambie mwenzako you look good.
You look good.
Na kiongozi wa ibada akasema, aha, umeongeza kawiti.
Aha.
Hallelujah. Mwambie akuje akae nafasi yake hapa mbele. Bwana ni mwema.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na sisi hatujakuwa sanda, hatujawatenganisha na mtu yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya ibada.
Amen.
Ambie mwenzako, aha, umeongeza kawiti.
Umeongeza weight.
Mwambie Steve huko baya.
Sifa uko mbaya.
Hauko baya, uko fiti.
Uko mbaya, uko fiti.
Ah, Bwana asifiwe. Mwambie maneno ilikuwa tu kwa kichwa yako.
Hiyo maneno ilikuwa kwa kichwa yako.
Lakini wewe uko fiti.
Wewe uko fiti.
Katika jina la Yesu. Patia watu watatu high five, high five, high five, watu watatu wanne. Wasalam. Patia watu high five. Tembea toka kwa viti, tembea sasa, patia mtu high five, patia mtu high five ya pastor, mwambie pastor amesema uko sawa, pastor anasema umependeza. Katika jina la Yesu. Patia high five, haya, rudi kwa nafasi yako, rudi kwako katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Rudi kwa nafasi yako sasa katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Nilifurahi waliponiambia twende,
Twende nyumbani mwa Bwana.
nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, twende,
Nyumbani mwa Bwana twende.
twende nyumbani mwa Bwana, twende.
Nyumbani mwa Bwana twende. Nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahi waliponiambia niketi nyumbani mwa Bwana.
Nilifurahi
Waliponiambia niketi nyumbani mwa Bwana, niketi
nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana niketi. Nyumbani mwa Bwana.
Vizuri kumaliza kwa furaha.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa?
Amen.
Wangapi wamefurahi? Wangapi hiyo kitu imewatoka? Hey, pande hiyo kitu haijatoka. Wangapi hiyo kitu imetoka? Bwana ni mwema. Haleluya.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Majina yangu ninaitwa Mchungaji Patrick Wanjohi wa Mwaneki na Muthoni. Nimeokoka na ninashukuru Mungu kwa sababu ya kuniokoa na kunipa nguvu ya kushinda dhambi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika juma hili nashukuru Mungu, mimi na dhambi hatujakutana. Bwana apewe sifa. Na ninashukuru kwa sababu ya pia wewe, kwa sababu Mungu amekulinda na kukuhifadhi. Haleluya. Na pia nashukuru Mungu kwa sababu ya wale wamejiunga nasi. Bwana awabariki wageni wetu, Bwana awabariki. Tunawapenda na tunawatambua na tunawaombea ya kwamba kwa sababu mmekuja mahali hapa, jinsi Mungu anavyotuinua na pia na nyinyi awainue, neema hii iwatendee kazi.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Tushangilie Bwana kwa sababu ya Mama Maureen, Mama Maureen amekuja. Tushangilie Bwana. Tupige makofi, tushangilie Bwana. Tumwambie tulimiss katika jina la Yesu. Haleluya. Na tumwambie tunamuombea. Bwana asifiwe. Then tushangilie Bwana kwa sababu ya wageni wetu, tupige makofi. Mwambie, aha, shangilia Bwana kwa sababu ya wageni. Haleluya, haleluya. Bwana ni mwema, Bwana asifiwe. Kwa wageni wetu, hata ukiona tumepiga makofi hivi, ujue tu wengine wetu bado tuko na kaibu aibu, lakini tumefurahi kwa sababu Bwana ametubariki kwa kukuleta wewe katika jina la Yesu.
Aha. Amen. Amen. Amen.
Siku ya leo ningelipenda Mungu atusaidie tunene kuhusu uoga, overcoming two faces of fear, kushinda aina mbili ya uoga. Aha, ama kushinda uoga, overcoming fear, ama kushinda aina mbili ya uoga. Neno hilo ndilo ambalo Bwana ameweka katika moyo wangu, na ninajua ya kwamba Bwana atatusaidia na Bwana atatuelekeza jinsi ya kulitumia na katika miezi hii 6 iliyosalia ya mwaka huu. Bwana asifiwe. Unajua, ili mtu aweze kushinda, for you to uweze kushinda na kupokea baraka za Mungu zinahitaji uwe na ujasiri. Oh, Bwana asifiwe. Ili wewe uingie na uingie katika ahadi za Mungu, you need to be courageous. Unahitaji kukosa kuwa na uoga ili uingie katika ahadi za Mungu. Mungu anamwambia Joshua ya kwamba kuwa mjasiri na uwe hodari, maana kuna nchi ya ahadi iliyo mbele yako.
Amen.
Bwana asifiwe. Na hata wewe pia asubuhi ya leo Bwana anakuambia hivi, uwe mjasiri na uwe hodari, maana kuna baraka ambazo ziko mbele yako na utazichukua tu kwa ujasiri.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Uoga umesababisha watu wengi wamekosa kuingia katika hatima yao, wamekosa kuishi maisha ambayo Mungu aliwapangia kuishi.
Amen.
Ili wewe uishi katika makusudi ya Mungu, ili wewe uishi katika ahadi za Mungu, ni lazima uwe mjasiri. You must be courageous, you must be bold.
Amen. Amen.
Oh, Bwana asifiwe. For you to live in God's blessing, you need courage. Ili wewe uishi katika baraka za Mungu, unahitaji ujasiri. Na wale walio waoga hakuna chochote kizuri wanachopata.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Haleluya. Wakikuyu wanasema ya kwamba kekuweka ino keile nina. Bwana asifiwe. Ya kwamba kale ambapo nikaoga kaliendea nyumbani, kalirudi nyumbani kwa mama yake. Bwana asifiwe. Lakini na ile ambayo walikuwa na ujasiri walikosa kurudi kwao. Nikikuletea kwa context mzuri uelewe hiyo msemo ya Kifaransa. Si ni vizuri nikueleze? Bwana asifiwe. Siku ya Jumanne ama ilikuwa Jumanne nafikiri kulikuwa na maandamano. Wale ambao walitokea kwenda maandamano, wale ambao walikuwa na ujasiri sana walienda nyumbani mochari. Si ni ukweli? Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa Gen Z, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ai. Wale walikuwa na ujasiri sana kwa maandamano walienda nyumbani wapi?
Moja.
Basi, Mungu ni mwema, Mama Stacy, na Mama Trixie. Walienda, lakini sijui kama ni zaidi, Bwana ni mwema. Lakini walienda huko Makombe, ndio Makombe, si ndio? Makombe huko.
Walienda huko na wale wenye Mungu amewasaidia wako na pesa, wenye wako na pesa, wako na nini mzuri, tutawaona wakitangaza kwa matangazo ya viko, na wale wa Inooro wataona, na wale wa tunasikizanga West FM tutaona. Kwa sababu kwa Kisongi ndio natangazanga hiyo maneno. Sule, si ndio? Nani achilie mawe makombe. Bwana ni mwema, Bwana asifiwe. Wale ambao walikuwa na ujasiri, lakini wale walikuwa waoga, sasa hivi walienda kwa mama yao. Sijui kama tunaelewana. Wale walikuwa waoga, hata kama walijikuta kwa hiyo group, lakini tena akashtuka, wakashtuka, wakarudi nyuma. Walirudi kwa mama yao, wanakula ugali sukuma. Bwana asifiwe. Hiyo ndio hivyo ndio Wakikuyu wanamaanisha, na hivyo ndivyo katika ulimwengu wa asilia. Lakini wale ambao tuko katika ulimwengu wa kiroho tunajua wale ambao wako na uoga huwa hawapati chochote. It is opposite in the spiritual world. Bwana asifiwe. Na leo Bwana atatusaidia, tutaweza kuelewa mambo hayo katika jina la Yesu. Kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili haya yake ni ya kwanza, mstari wake ni wa 7. Timotheo wa pili haya yake ya kwanza mstari wa 7, ninasoma New King James Version. Inasema ya kwamba for God has not given us a spirit of fear, but of power and love and of sound mind. Ya kwamba na Mungu hajatupea roho wa uoga roho wa uoga, lakini ametupa roho wa nguvu, wa upendo na mawazo yaliyo kamili.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So every spirit of fear in you, it is not from God.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wale waoga Bwana asifiwe.
Amen.
Na wale waoga Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wanaogopa wakipanda juu ya miti wakiangalia hivi chini wanafunga macho, Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wakiteremka hivi teremko wanaogopanga, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wale wakiona gari inaenda mbio ikigonga bumps, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ninakuja pale.
Amen.
Ni maneno lazima tuelewe, si ndio?
Aha.
Bwana ni mwaminifu.
Amen.
Haleluya. Na wale wanaogopaga kwenda maombi, Bwana asifiwe. Wale si uoga ni aina mbili, si ndio?
Aha.
Lakini tutaelewa leo, tutajua hii maneno. Bwana ni mwaminifu. Fear is a reality, but it does not have control over us. Ya kwamba hey, Bwana ni mwema.
Mhm.
Nimepewa maua leo.
Wow.
Hey, nasikia kama nimechomea shoshi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nimesikia nimesikia vizuri.
Aha.
Nimesikia sema kuulila bulai.
Ulila bulai.
Nasikia amesikia bulai. Bwana ni mwema. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekumbuka na maua. Mtu tu akita na unajua huyu binti kwenye ametoka ninajua ndiye asimamishe mama yake aje tuchune maua tupelekee kwa asili.
Aha.
Wewe hata kama wamepea shoshi, mimi najua tu ni mimi walisimamisha wachunie maua. Hata kama wamepewa watu wengine, mimi najua tu leo mzigo ilikuwa kuletea pasi maua.
Aha. Aha.
Hao wengine sasa Bwana ni mwema. Haleluya.
Amen.
Mungu abariki huyo binti.
Amen.
Tupigie makofi, amekumbuka pasi. Wangapi wameiletea pasi maua? Kuna, si ndio? Sasa mwenye ameleta maua, tumpigie makofi vizuri. Haleluya. Haleluya. So tumesema ya kwamba fear is a reality but it does not have to control us.
Amen.
Ya kwamba ni ukweli, uoga ni ukweli, uoga tuko nao na tunaishi na uoga huko. Bwana asifiwe. And we cannot wish away uoga. Tulisema sasa mimi sina uoga, mimi nakuanga sijui, uoga iko na tunaishi nao. Na ni lazima tujue ya kwamba uoga ule hauhitaji kututawala. Uoga ule hauhitaji kuelekeza maisha yako. Uoga ule hatuwezi tukapatia uoga nafasi ya kuongoza maisha yetu. Na wacha nikwambie, uoga, kuna uoga ambao ni uoga, ni roho, it is a spirit, it is a demonic spirit. Kuna uoga ambao ni roho, ambayo ni roho ya kishetani. Na leo ninaomba katika jina la Yesu tutaweza kuielewa na tutaweza kushinda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini hivyo pia tujue ya kwamba kuna aina mbili ya uoga. There are two types of fear.
Sasa hapa tumeingia, Bwana ni mwaminifu, Bwana ni mwema, Bwana atukuzwe.
Amen.
Tumeingia katika mahali ambapo ninataka tumakinike ili tuweze kujua uoga jinsi ambavyo Mungu aliupanga. Bwana atukuzwe.
Amen.
There is another fear that God has put in you. Kuna uoga mwingine ambao Bwana ameweka ndani yako. There is one that is a spirit. Bwana asifiwe. Kuna uoga moja ambaye ni roho, roho ambayo ni wabaya, lakini still kuna uoga mwingine ambao Bwana ameweka ndani yako ili ukusaidie. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Sasa hapo watu wakanyamaza, Bwana ni mwema. Na nashukuru Mungu. There are two types of fear. Number one, there is a natural fear. Natural and protective. There is natural and protective fear. Number one, there is natural and protective. Kuna uoga ambao ni wa asilia na uoga huu unakulinda wewe. Sijui kama tunapatana. Uoga huu ni wa asilia. Uoga huo Mungu alipokuumba aliuweka ndani yako ili uoga huu uweze kukulinda. Na this means this is meant to keep me alive. Uoga huu Mungu aliuweka ili uweze kunisaidia kuishi. Kila mtu ana uoga huo. Wale wa kuteremka hii mlima wakiogopa, wale wa kupanda juu ya mti, wale wakiona gari inakuja wanafunga macho. Bwana asifiwe. That is not demonic, it is a God investment in your life to sustain you. Sijui kama tunaelewana, tunapatana. Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini pamoja na hivyo uoga huo pia unahitaji kuwa na kiasi. Haleluya.
Amen.
Na the number two type of fear is called spiritual and destructive fear. Ni uoga ambao ni wa kiroho na ni uoga ambao ni uoga wa uharibifu. This kind of fear is spiritual. It is something that you don't feel it. Hii uoga ingine ya kukuzuia usishike moto, si unasikiaga mwili yako ina react. But still is another fear that you don't feel it with this physical body, but it is still in you. Hallelujah.
Amen.
Uoga huo huwa unakuwa ndani ya uko katika roho yako. That is why you don't shrink. That is why huwa hutetemeki, lakini kuna mambo, kuna hatua ambazo ukitaka kuchukua huwa unasikia uoga fulani. I know una understand nasema nini. Bwana asifiwe.
Amen.
This is meant to keep me from my calling. Ya kwamba uoga aina hii iko hapo kunizuilia mimi kuingia katika hatima yangu. It is there to hinder me from going into my destiny. Na kuingia, nimesema calling, but I wanted, unaweza sema destiny because all of us najua tuko na destiny. Bwana asifiwe. Even your calling is your destiny. Hallelujah. Bwana asifiwe. So uoga huu wa kiroho unakuzuilia wewe kuingia katika hatima yako, na ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba baada ya siku hii ya leo, kila uoga wa kiroho unaokuzuilia kuingia katika hatima yako, kuingia mahali ambapo Mungu amekupangia uingie, unashindwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hiyo roho ya uoga inakuachilia katika jina la Yesu. Hiyo roho ya uoga inakuachilia katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuangalie, Mungu atusaidie, najua tutaenda kwa haraka. Tuangalie kwanza tuelewe the first fear. Si tumesema kuna type mbili ya uoga. I want us to understand the first fear and how it functions and how it's inatusaidia. Bwana asifiwe. So number one, natural fear, the biological response.
Amen. Mm-hmm.
Uoga wa asilia ama uoga wa asilia, uoga ambao nimesema Mungu ameweka ndani yetu, ambayo ni mwili wetu, jinsi ambavyo inakabiliana na vitisho na hatari zilizo mbele yetu. Hallelujah. This is the fear, this is fear that is triggered by immediate or physical danger. Ya kwamba huu ni uoga ambayo unainuliwa, unaamshwa wakati ambapo wewe unaona hatari ambayo ni ya asilia. Hii ni uoga ambayo huletwa na mtu unapokutana, unapokumbana na hatari, uoga ule huinuka.
Bwana asifiwe. Wakati ambapo unatembea kwa barabara na unaona gari inakuja na hiyo gari ni kama ina lose control, ile ambacho huwa kinasababisha utoke kwa barabara uruke ni uoga wa aina ile. Bwana atukuzwe. Unaposikia uoga ule, wewe ushtuka na kuruka na kutoka kwa barabara. Uoga huu ndio ambao ninasema Bwana ameweka ili ukusaidie kukuondoa katika hatari ya kawaida. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati umeenda kwa mti ama mti unaanguka, hauhitaji, Bwana ni mwaminifu. Hauhitaji ujasiri wa kiroho, hauhitaji spiritual courage, hauhitaji boldness ya kiroho, unahitaji tu uoga hii ya kawaida. Itakusaidia kuepuka miti inayoanguka. Itakusaidia kuepuka mti unaoanguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika jina la Yesu. Sisi tunaelewa hiyo maneno.
Yes.
Bwana ni mwema. Uoga huo huo unatusaidia kuepuka hatari za kawaida. Na ukisoma katika Samueli wa kwanza 17 mstari, Samueli wa kwanza 17 mstari wa 34 hadi 37. Ukisoma Samueli wa kwanza mstari wa 17, sorry, haya 17 mstari wa 34 hadi 37 inasema, inaongea kuhusu Daudi na jinsi ambavyo Daudi alivyovamiwa na simba, alivyovamiwa na dubu na alivyovamiwa na mambo mengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Daudi alipovamiwa na mambo haya, na Biblia inasema ya kwamba uoga ulipokuja naye akajawa na ujasiri na akaweza kupigana naye. Hallelujah.
Amen.
When fear comes, this physical fear, when it comes, sometimes it triggers an inner courage. Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
It summons a courage ndani yako ambayo inaweza kupigana na hatari ambayo iko mbele yako. His natural fear was overridden by faith in God's past help. Ya kwamba uoga huu ulipoinuka katika wanyama hao walipokuja kumvamia Daudi katika kule katika malisho, simba alipokuja na dubu, uoga ndio uliinuka, lakini uoga ule Daudi aliishinda alipokumbuka historia na mahali ambapo Mungu alikuwa amempigania. Oh, haleluya.
Amen.
Aha, Bwana apewe sifa. Na alisema ya kwamba the Lord who delivered me from the paws of the lion and the paws of the bear, he will still deliver me again. Ya kwamba Mungu aliyeniokoa kutoka katika mikono ya simba na dubu, Mungu huyu ataniokoa tena, kwa sababu alikuwa na historia ya kile ambacho Mungu alifanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Wakati ambapo unaenda unasafiri barabarani na ni vizuri kushinda hali, uoga ule unakusaidia unashinda hali. Wakati ambapo uko kwa gari unaenda na unaona kana kwamba gari inaenda kuanguka ama gari kama pikipiki inaenda kukuanguka ama unaenda kupata ajali, ni vizuri unakumbuka kwamba na siku fulani pia nilikuwa karibu ama nilihusika katika ajali na Bwana akanikomboa na hata leo atanikomboa. Oh, hallelujah. The purpose of this fear, umuhimu ama makusudi ni kwa nini Mungu aliweka uoga huu ndani yako. Jambo la kwanza aliweka ili akulinde kutokana na uharibifu, is to protect me from harm. Mungu amekuwekea uoga huo uko ndani yako ili ukuzuilie kutokana na uharibifu. Ile uoga tuko nayo na hii stima inatuzuilia, hatuwezi weka vidole zetu ndani ya ile stima. Haleluya. Ninajua unafikiriaga ni kawaida, najua unaweza kuwa unafikiria tu ati ni akili yako na kuzuia na kufanyaga unaogopa stima. Bure, kama hatungekuwa na uoga ungekutananga na watu walisimama hapa. Tulianza na Steven Ambugi alikaushwa hapa na stima, Alana au wanakaribia karibia. Tungekutananga na watu Jumapili walikaushwa, lakini ile uoga inasaidia hawawezi wakaguza ile waya ya stima. Na hata ikikuwa wazi, waya ikikatika hapo unasikia pasi pasi waya imekatika ya stima. Tunaweza pata kwa sababu ya uoga inawasaidia hawawezi wakaingia katika madhara. Number 2, it helps me free from physical danger. Inanisaidia kuweza kutorokea hatari ambayo iko mbele yangu. Uoga ule unakusaidia, unaweza kutoroka ama kutorokea hatari ambayo iko mbele yako.
Kuna mwaka fulani, kuna wakati fulani nilikuwa naishi kule Chepkaka, nilikuwa naeleza sijui nani. Kuna mahali nilikuwa naishi Chepkaka, kisha nikahama nikaenda kuishi Teremi. Teremi na Chepkaka ni kama town, I think, ni kama Dina na Sango. Sasa nilipohama nilikuwa bado na marafiki kule Chepkaka. So wakati mmoja usiku nikaenda kutembea kule Chepkaka. Nilipomaliza nafikiri kitu saa 3, na wakati ule kulikuwa hakuna stima hiyo maeneo, ilikuwa na giza tu, ilikuwa hakuna stima, hakuna nini, hakukuwa na FM radio. Hii mambo ya Citizen haikuwa, ilikuwa tu ni radio moja KBC, na kama unataka kusikiliza 24 hours tulikuwa tunasikiliza radio inaitwa Radio Free Africa. Ilikuwa sijui ni ya Tanzania ama ni ya wapi, ilikuwa inasema sijui wapi. Nilikuwa nasikia watu wanatuma tu salamu, nasikia sijui mimi ni nani nikiwa juu ya tanki. Sijui kama Baba Ebo ulisikiaga hizo salamu. Ati sijui mimi ni nani nikiwa juu ya tanki. Alafu kuna wengine walikuwa wanasalamia, mimi naitwa Mwando Alexander nikiwa maeneo ya watu wazito wazito. Sijui hiyo ndio kitu tulikuwa tunasikia usiku mzima. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana ni mwema. Na unasikia saa 7 ya usiku mtu anasema mimi niko juu ya tanki.
Amen.
Sasa sijui ilikuwa ni tanki gani, sijui kama ni watu walikuwa wanafanya kazi kwa mashamba ya maua. Sasa zile tanki za maji ni maosman, sijui. Lakini Bwana ni mwaminifu. So nilipoenda kutembea huko nikachelewa.
Amen.
Nilipokuwa ninarudi nikawa na jamaa mmoja rafiki yangu, kijana mmoja akaniambia tunakusindikisha. Wakati huo walikuwa wananiita Wafula, lakini mtu asiniite Wafula. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana ni mwema. Akasema atanisindikisha. So alipokuwa akinisindikisha, aliinuka kwa nyumba, akatoa hizi nyaunyo zilikuwa zimekuja hizi za Wamasai, akalikuwa na hiyo nyaunyo akafunga kama mshipi, akachukua panga akaweka, akachukua bakora ingine. Sasa wananisindikisha, na alikuwa na tochi kubwa. Lakini hiyo barabara ilikuwa hiyo wakati serikali ilikuwa ifyeki barabara. Sasa langana zilikuwa zimemea kando na nini. Tukienda kama tumetoka soko ya Chepkaka kama mita kama 20 ama 30, kwa hiyo msitu tukasikia karakara. Unajua kila mtu tulikutana kesho yake asubuhi, ng'ang'a na vitu yake. Na mimi nilishtuka ninaenda peke yangu, Ng'ang'a alirudi mbio. Akaenda akajifungia, nikaenda tena peke yangu. Uoga ambao unamsaidia kutorokea hatari ambayo iko mbele yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wetu wako na hiyo maneno? Bwana asifiwe. Na wengine wetu pia, Bwana ni mwema. Kuna wengine wetu pia tukitembea usiku, si tuna Bwana, lakini siku hizi Bwana ametusaidia, kuna mwangaza. Lakini wakati mwingine tunajikutaka kwa giza. Shosho yako hapa, Bwana ni mwema. Wakati mwingine anaweza shangaa ni kwa nini tulikuwa tunachelewa kukuja nyumbani. Wakati mwingine tumeenda kusalamia. Unajua Bwana ni mwaminifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine nilikuwa mdogo tukisoma, sasa sisi area yetu ilikuwa tunaenda kuwindawinda huko nini huko Muslim. Tunaenda kutafuta nini dada huko Muslim. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana mimi sijatoka mbinguni, ni lini Mungu ameniokoa. Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Nilikuwa mkora kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nikitoka kwa Muslim, wakati huo Muslim ilikuwa huko, ilikuwa na giza, hii barabara ya MTC ilikuwa hakuna, ilikuwa tu ni rough road, ilikuwa ni kewa. Bwana ni mwema. Sasa wakati mmoja unatoka huko ukienda mko wawili uko na courage, umesindikisha mtu yako, lakini kutoka huko sasa Bwana anatusaidia. Wakati mwingine unakuja unakuta sasa ulipita mahali kumbe post ya stima haikukua, sasa wameweka post. Ukisimama hivi unaona post, unaona hiyo sasa hiyo ni jitu. Hiyo sasa imeningoja. Bwana asifiwe, ama miti ya mapera. Na hey, Mungu ni mwaminifu. Na kwa sababu Mungu anataka kukupunish hiyo miti ya mapera, ukisonga upepo inakuja, miti inainama. Sasa unajua ananisongea. Wakati mwingine inatubidi turudi nyuma, urudi utoke junction, uteremke ndio urudi town. Alafu kesho ukipita unaona kumbe hata ni mapera ilikuwa imeiva ningekula. Lakini ile uoga ilikuwa inatusaidia, hatungeingia kwa hatari.
Aha.
Bwana asifiwe. Sasa mnanichekelea ni kama mimi.
Amen.
Siku nyingine pia mimi nitawapea mic mnipe story zenu. Sasa mnasikiza tu yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu ukifika nyumbani umechelewa, shosha amekuwa mkali, unaambiwa hakuna ugali kwa sababu, lakini Bwana ni, na tulilala njaa tu kwa sababu ya uoga, lakini Bwana ni mwaminifu katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa shosha ameelewa ni kwa nini mambo mengine ilikuwa inafanyika.
Amen.
Haleluya. Na wakati mwingine kwa sababu umetoka umejificha jificha, unaenda tu hivi unatembea kwa barabara, kila mama anafanana mama yako.
Amen.
Sasa ukiona mama una Haleluya. Nilikuwa wakora kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Haleluya. Uoga ilitufanya maneno. Wakati mwingine nilikuwa na namna ongesha atanicheka. Bwana asifiwe. Wakati mwingine sababu ya uoga nilikuwa napita hivi ninaona sasa huyo ni mama anakuja na mimi niko na mrembo. Sasa hapa kutakuwaje? Ninakuja sababu ya uoga najifanya naanza kutembea. Ili yeye pia Yesu anajua mtoto wake ni mzuri. Anajua mtoto wake ako mzee, sasa hawezi fikiria huyu jamani mtoto wake. Na tunapitana na Bwana anatawala. Haleluya.
Amen.
Bwana ni mwema, Bwana asifiwe.
Amen.
Mwache kuchekelea pastor sana. Bwana ni mwema. Haleluya. Na wakati mwingine kikishindikana tukishtuka ndio huyu unabadilisha sauti anasema hiyo miti yangu sijui tutakata lini. Hiyo miti imekomaa. Mama akipita anajua nimekutana na wazee wengine wanaongea kuhusu mambo ya Haleluya. Shoshi, Bwana ni mwema, Bwana akubariki. Haleluya. Number 3, it can alert me of things I need to avoid. Unaona uoga ilikuwa inani alert. Na niambie huyo ni mama, badilisha walking style. Huyo ni mama, badilisha sauti. Wangapi hii maneno? Lakini sasa Bwana ni mwema. Wangapi hii maneno wanajua? Bwana asifiwe. Ametubadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Aha, ametuinua Yesu.
Yesu ni Bwana.
Tulikuwa wajanja kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Aha, tulikuwa wabaya kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Amen. Bwana asifiwe. Na kuna kijana mwingine, kijana rafiki yangu alishika wakati mwingine na watu wakaanjua hapa, alipoambiwa tu maliza, si unajua watu wakaanjua akikupata ukijisaidia kwa barabara hapa hapa hapa, si ndio?
Amen.
Alipokutwa na hiyo kijana sikuwa anajua English. Alipoambiwa tu maliza twende, akaanza kujitetea akasema mimi ni mgonjwa na kuanga na ugonjwa inaitwa urination. Kwamba uoga inakusaidia kuepuka hatari. Uoga yeye alikuwa ameona sasa amewekwa jela, anaambiwa tutakufunga miezi, ukipatikana hivyo unafungangwa miaka 5. Akamwambia mimi tafadhali, mimi ni mgonjwa na kuanga na urination. Bwana asifiwe. That fear helps you to avoid, inakusaidia kuepuka hatari zilizo mbele yako.
Amen.
Haleluya. Na katika jina la Yesu ninaombea ya kwamba utakuwa na uoga wa kukusaidia kuepuka hatari.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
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 Amen.
Uoga huo unasababisha wakati ninasikia bunduki zinapigwa mimi ninatoroka.
Mhm.
When I hear gunshot, I run away.
Mhm.
Unajua hapa Kenya kwa sababu hatujapigana hapa Kenya watu hawajaona vita, ndio sababu unasikiaga watu wakisikia bunduki unaona mtu anatoka na tochi ati ni wapi bwana, ni wapi na jacket, kwa sababu hatujaona vita, hatujaona risasi vizuri, hatujaona bunduki. Lakini Uganda, Sudan, Rwanda, Burundi, hizo nchi ambazo zimepigana, hawa watu wakisikia risasi huwa wanatoroka kwa sababu wanajua madhara ya risasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Na tunaombea wa vijana wetu wasikuwe na uoga kwa sababu ya experience, wajue.
Amen.
Twawaombea,
Twawaombea, twawaombea kwa Mungu Baba Mwenyezi Mungu awasamehe, awabariki ili waweze kuokolewa.
twawaombea kwa Mungu Baba Mwenyezi Muumba, awasamehe, awabariki ili waweze kuokolewa. Haleluya.
Amen.
Majority ya hawa vijana unaona wanauliwa kwa maandamano, sio ati sana, si ati kwa sababu sana wamejitolea kukufa, lakini wengi wao they don't know the effect of that gun.
Mhm.
Hawajui uzito wa hiyo risasi, hawajaona, hawajui. That is why unaona anaambia polisi ni shoot, ni shoot, ni uwe, ni haki yangu, nini nini. When that fear comes, your right inaendaga.
Mhm.
Bwana, sasa watu wamenyamaza. In the midst of fear, your right disappear, ina evaporate.
Mhm.
Wewe unaona mtu mzima tu anashtuka mpaka anajikojolea.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. And when I hear the gunshot, I flee.
Amen.
That is not lack of faith, it is wisdom and survival instincts.
Mhm.
Wakati ambapo unatoroka uoga, wakati ambapo unaona kuna hatari, hiyo haimaanishi ya kwamba wewe hauna imani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati basi umbwa ziko hapa zinaumaka watu, ati mimi kwa imani nitapita. Kuja mwenzako ache upumbavu.
Acha upumbavu.
Haleluya. Ati sisi tuko na imani, Mungu alinyamazisha midomo ya simba.
Amen.
Kama if there is another route, pitia hiyo route nyingine. Ambie Mungu alikupea akili, pitia hiyo route nyingine.
Mungu akupea akili kupitia vitu vingine.
Najua sasa kwa tundu ya simba Danieli hakuna mahali angetokea. Ungekuwa na Danieli lingine, hiyo simba ingeuma tu Danieli, Mungu tungekuwa tunasoma ati Mungu akaharakisha miguu ya Danieli akapita route nyingine. Lakini kwa sababu hiyo shimo hakukuwa na kitu kingine, ndio Mungu alifunga midomo. Wewe kuna route nyingine bwana. Hapo utakuliwa tu bure.
Utakuliwa tu bure.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is not lack of faith, it is wisdom. Bwana asifiwe.
Amen.
And it is not courage. Kuonesha kifua risasi, kuonesha wanajeshi kifua. Mwambie sio hekima, ni upumbavu na utakufa tu. 207 watu wanaogopa kusema. 207, Bwana asifiwe.
Amen.
Mashoshe ambia hawa majenezi wamekaa hapa mbele, waambie hiyo vitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Your rights ziko tu functional when you are safe. Sijui kama tumeelewa. Your rights are only functional when your life is secured. Bwana asifiwe. Mahali maisha yako iko na hatari, jiambie nina haki ya kuishi. Shwa! Nakula mbele katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna wakati niliona jamaa mwingine, hey, hapo Country Bus. Wakati wa 207, hiyo vita ya 207 208 nilikuwa Nairobi hapo Country Bus, wakati wanatangaza mzee Kibaki ameshinda. Sasa polisi, wanajeshi wametolewa, watoe watu town, tutolewe town ndio watangaze. Hey, watu tukaanza kutoka town, watu wakaanza mbio. Na jamaa wanakuwa sijui kama ni bangi, sijui kama ilikuwa ni pombe ama ni madawa. Jamaa akatoa shati, alikuwa na kifua kubwa, anaambia mwanajeshi, nilipue, nilipue, piga risasi. Akamwambia mimi nitakuua bwana. Jamaa anasema nilipue bwana. Nilipue, mmetuzoea, mtatufanya nini? Hai. Na jamaa anasogea, jamaa anasonga nyuma, tunasikia tu para, kila mtu alipotea. Wale walikuwa naunga yule jamaa mkono wote walijisema. Unajua alisema nilipue, sasa alikuwa na group ya watu. Hey, hey, hey. Jamaa anambia mimi nitakulipua. Wale walikuwa Bwana ni mwema. Kutorokea hatari kama hiyo si ujinga, ni hekima.
Amen.
Baba kaka peke yake ndiye amekubaliana mimi. James, Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna haki yako wakati umekufa. Mwambie mwenzako kwa kaburi hakuna haki.
Kwa kaburi hakuna haki.
Kwa kaburi ni hukumu.
Kwa kaburi ni hukumu.
Na kule unamuchwa. Hakuna haki yako kwa kaburi, hakuna haki yako kwa mochari. Haki yako inahitaji ukiwa hai. Gen Z, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaombea watoto wetu wakuwe na uoga ya risasi.
Amen.
Wakuwe na uoga ya kuogopa vitu za watu.
Amen.
Katika jina la Yesu. Number 2 type of fear is spiritual fear. Uoga wa kiroho. The paralyzing oppressor. Roho hii ni roho ambayo inaangamiza na kufinyilia, na kufinyilia watu wa Mungu. The spiritual fear, the paralyzing oppressor. Ya kwamba ni mfunga ama tasema nini, anakuzuilia wewe kuinuka. This is an inner fear not tied to physical threat. Ya kwamba hii sio hii ni uoga wa ndani, uoga wa kiroho, na haijashikanishwa na hatari ambazo ni za asilia, hatari ambazo ni za nje, but to emotional, mental and spiritual bondage. Ya kwamba aina hii ya uoga mtu hasikii kama ile ambayo umesikia sauti ya risasi ama ambayo umeona gari ikianguka. Uoga wa aina hii ni uoga mwingine, na this fear is so bad kwa sababu wakati mwingine it does not show you, it is the most dangerous fear to have. Bwana atukuzwe. Kila mmoja wetu hapa ninajua tuko na uoga. Kila mmoja wetu hapa ninajua we have that kind of fear. But I pray that after this service, that spirit of fear will come out of your life.
Amen.
Hiyo roho ya uoga itaondoka katika maisha yako.
Amen.
Katika jina la Yesu. Huu ni uoga ambao haujaletwa na chemical. Hii uoga ingine yenye tumeongea kwanza, it is a chemical, is chemicals zinakuwa released katika mwili wako. But this other one you will not feel in your physical body because it is a spiritual and a very destructive spirit. Na hii uoga mtu huwa anaisikia katika hisia zake na katika mawazo yake.
You fear. Katika mawazo yako unafikiria nikianzisha hii biashara. Unajua kwa uoga ya kuanzisha biashara si kama uoga ya kuona simba, si ni kweli? Uoga ya kuingia kwa ndoa si kama uoga ya kuona nyoka. Si unajua hiyo maneno? Hata mtu akikuona hawezi jua kama umeshtuka. Wakati ambapo mtu ana uoga hapa akiona nyoka, tunajua huyu mtu ako na uoga. Na hiyo uoga yote ni ya nini? Umeshtuka kwa nini? Hii kukimbia yote ni ya nini? Nasema nimeona nyoka. Lakini uoga, spiritual fear, we don't even know sometimes if you have that fear. It is not manifested physically to people.
Mhm.
Watu wanaweza kosa kujua ya kwamba wewe uko na uoga, na wakati mwingine uoga ya kiroho, ili mtu aweze kuuficha, mtu huyu ufake na kujipea ujasiri ambao si wa kweli. Unaona mtu amejijaza, mtu anajijaza anasema kuolewa ni ya nini? Kuolewa ni scam, marriage ni scam. Lakini ndani yake kuna uoga wa ndoa ambayo unamzuilia yeye kuingia kwa ndoa.
Mhm.
Bwana asifiwe. Kuna wanaume, Bwana ni mwema.
Amen.
Kuna wanaume kwa sababu wameumizwa mioyo ama mara mbili, ama wamekosa mambo mazuri wakati mwingine, na leo hii kwa sababu ya uoga ya kupenda, kwa sababu walipenda mtu akawadhulumu, ama si wanaume peke yake, hata wamama, kwa sababu walipenda mtu akawadhulumu, walipenda mtu na akawafanyia madharau, uoga wa kupenda ukaingia mtu. Sasa siku hizi wanashindana tu wakisema siku hizi hakuna mapenzi ya ukweli, ni pesa peke yake, si ni kweli? Na wakati wanaongea hivyo wanasikiliza, kuna jamaa anaitwa Spinani Zulu akiongea akisema hiyo maneno, unaona jamaa anasikiliza, anasema ukweli, anakuwa tunaangalia kwa status zao, wanakuwa mambo akisema mapenzi ni scam, hakuna mwanamke anatoka kwa Mungu, wake wema Mungu alifunga hiyo mlango ya wake wema, ni vitu mingi, lakini ukweli ni kwamba ni uoga wa kiroho unaowazuilia kuingia katika hatima yao, kuingia katika baraka yao ya ndoa.
Mhm.
Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba Bwana atakufungua na Bwana atakuondolea uoga huo katika jina la Yesu.
Amen.
It is a spirit and not just an emotion.
Amen.
Ya kwamba uoga huu ni roho lakini sio hisia, ni uoga huu. It is as if you have that fear, that fear is not an emotion, it is a spirit. Kama una uoga wowote, una uoga wa kuingia kufanya biashara, una uoga wa kufanya huduma, una uoga wa kuanzisha maombi, una uoga wa kuanzisha ushirika, una uoga wa kuingia katika mipango ya Mungu, ujue ya kwamba sio hisia zako zina uoga, lakini ni uoga wa kiroho. Na leo tunanena na roho yako, leo ninanena na roho yako ya kwamba hiyo uoga Bwana anaiondoa katika jina la Yesu. Hiyo uoga Bwana anaiondoa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wakati unaambiwa uinuke uhubiri, unakuwa na uoga fulani, huwezi unasema mimi naogopa watu. It is not a chemical fear, it is a spiritual fear that wants to hinder you from entering and attaining what God has planned and purposed for you.
Mhm.
Bwana asifiwe. Ukiambiwa uimbe ukiwa kwa bafu unaimba vizuri, ukiwa jikoni unaimba vizuri, lakini ukipewa mic hapa unaanza kuimba off key. Hiyo si uoga ya watu. Na wakati mwingine tunajidanganyanga, tunasema unajua mimi niko na phobia ya watu, ninaogopa, lakini sio phobia ya watu. Si unapitanga kwa soko Jumatano unaonanga watu wengi, mbona utembeangi hivi? Lakini ikifika ni kazi ya Mungu unaanza kusema ninasikia uoga. Sio watu unaogopa, ni roho ya uoga imeingia ndani yako, inakuzuilia wewe usiinuke. Kipawa ambacho Mungu amekupea kisifanye kazi ndani yako ili kibadilishe maisha yako.
Mhm.
Oh, Bwana asifiwe. Sijui kama tunaelewana.
Amen. Yes.
Sijui kama tunaelewana.
Yes.
Bwana anaweza kuwa ameweka kipawa ndani yako cha uimbaji ili kupitia kipawa kile jamii yako ikombolewe, kupitia kipawa kile wewe uinuliwe, kupitia kipawa kile uende katika mataifa. Na shetani kwa sababu amejua hivyo na anajua wewe ni mtakatifu, anajua hauwezi ukatenda dhambi, anakuletea aina fulani ya uoga. Hauwezi ukainuka mbele ya watu.
Mhm.
Hauwezi ukaimba mbele ya watu. Wakati unapewa mic unatetemeka mpaka unatoka jasho, unaanza kuifanya vitu zako. It is Bwana asifiwe. It is not, hiyo sio swag, hiyo si uoga hii ya kawaida, hiyo ni pepo ambayo inakuzuilia kuingia katika hatima yako. Na katika jina la Yesu tunatangaza kila uoga, kila maroho ya uoga ambayo inakuzuilia kuingia katika nafasi ambayo Mungu amekupangia, kuingia katika sehemu ambayo Mungu ameweka ili uinuliwe. Hiyo pepo ishindwe katika jina la Yesu. Unakemea hiyo pepo, hiyo pepo ya uoga iondoke katika maisha yako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu unatangaza hiyo pepo iondoke katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, Bwana apewe sifa. Mimi ninakataa hiyo uoga. Mimi ninakataa hiyo uoga.
Amen.
Ninakataa hiyo uoga. I refuse that fear. I refuse that fear. I refuse that fear. I refuse that fear in the mighty name of Jesus. Oh, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kunizuilia nisihubiri, hiyo roho ya kunizuilia nisinene wema wa Bwana, hiyo roho ya kunizuilia nisitangaze uzuri wa Bwana, hiyo roho ya kunizuilia ambao ukihubiri utafungua maisha ya watu, ambao ukihubiri watu watawekwa huru, lakini shetani anakuletea uoga akukuhusu. Hivyo unamjua Mungu, unamjua vizuri. The way you pray, huwa unaomba sawa. Shetani asikuletee uoga, shetani asikuletee uoga ya kukuambia umwabudu Mungu vizuri, ya kumwambia kwamba Mungu hapendi vile unaimba. God enjoys the way you sing. God enjoys the way you pray. God enjoys the way you serve Him. It is only fear that is hindering you. And by the power of God and by the name of Jesus and the blood of Jesus, I rebuke every fear out of your life. In the mighty name of Jesus, I release you from that fear. I release you from that bondage in the mighty name of Jesus. Arise and move. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Biblia inatukataza kuhusu, inatuona, inatukataza kuhusu uoga huo. The Bible warns me against this fear. Ukisoma katika Timotheo 2 hiyo tumesoma, mstari wake ni wa aya ya kwanza mstari wa 7. Biblia inasema ya kwamba for God has not given me the spirit of fear, ya kwamba na Mungu hajanipea roho ya uoga. Roho ya uoga Bwana anakataza. Roho ya uoga Bwana anaichukia. Roho ya uoga Bwana hataki kuona ndani yako. May you receive the spirit of courage. May you receive the spirit of courage. Katika jina la Yesu, watu waoga hawatembei na Mungu.
Amen.
Watu waoga hawaingii katika nchi ya ahadi. Haleluya. Wale majamaa 12 walipotumwa kule katika Kanani, walipochunguza, the 10 people who feared the Canaanites, wale wajamaa 10 waliogopa wa Kanani, hao majamaa hawakuingia katika nchi ya ahadi. But them that were courage, them that were bold, Caleb and Joshua, they entered and inherited the land of the promise. Oh, Bwana asifiwe. Kalebu na Joshua, kwa sababu walikuwa hawana uoga, hawakuruhusu roho hii ya uoga iwatawale, hawakuruhusu roho hii ya uoga iwaongoze. Wao wawili, ingawaje wengine 10 walikosa kuingia katika nchi hiyo ya ahadi, wale wawili kwa sababu ya kushinda roho ya uoga waliingia katika nchi ya ahadi, na sio kuingia tu, walitamalaki katika nchi hiyo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakuombea neema ya ujasiri, ninakuombea neema ya ujasiri, ninakuombea neema ya ujasiri, ninakuombea neema ya ujasiri. Mahali watu wenyu wameshindwa kuingia, mahali familia yenu haijaingia, mahali vizazi vyenyu havijaingia, unahitaji ujasiri, maana uko pamoja na Mungu na wewe unaingia. Unahitaji ujasiri, pokea ujasiri, pokea ujasiri, pokea ujasiri. Ingia katika maeneo haya, ingia katika maeneo hiyo. Kama ni university ingia, kama ni biashara ingia, kama ni huduma ingia. Haijalishi ni nani ataingia kwetu, lakini nina ujasiri ya kwamba nina Mungu na Katika sehemu hizo, katika jina la Yesu. As long as God has promised, I have the courage to take it. Mradi Mungu ameahidi, mradi Mungu ameahidi, mimi nina ujasiri ya kuingia. Oh, katika jina la Yesu.
Amen.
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 Kazoparamanda, katika jina la Yesu.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Na uoga huu ni roho.
Mhm.
Usifikirie ni feeling. Ati niko na feeling mbaya ya kuhubiri, niko na feeling mbaya ya kuomba. Ujue ya kwamba ni roho. Na kama hiyo roho, kama hiyo uoga ni roho, nataka ujue ya kwamba roho ina uwezo wa kuingia katika maisha yako.
Mhm.
This fear is a spirit. This means, number one, it can enter into your life.
Mhm.
So, ni kitu ambacho Mungu hajakuumba nacho, ni pepo ambayo iliingia katika maisha yako. Na kinyume cha uoga ni faith. Kwa hivyo ujue ya kwamba roho hii, kitu ya kwanza, inaweza ingia katika maisha yako. Ukifungua milango, ukifungua masikio yako, ukifungua macho yako, ukifungua milango yako ya kuingia katika ulimwengu wako wa kiroho, roho hii inaweza kukuingia na itakuzuilia kufanya kile ambacho Mungu amekuita kufanya. Number two, this spirit can oppress you. Hii roho inaweza ikakufinyilia, inaweza ikakugandamiza, inaweza ikahakikisha ya kwamba hausongi mbele, inahakikisha ya kwamba imefinyilia kila kitu ambacho some of us, wengine wetu, vitu ambavyo tunaombeaga ati ninakataa roho ya umasikini, ninavunja madhabahu ya umasikini, ninavunja sijui laana ya umasikini. Hakuna mtu amelaani mkuwe masikini, hakuna mchawi aliwaroga mkuwe masikini. Ni uoga yako, ni roho ya uoga inakufinyilia katika umasikini. Hauwezi ukainuka ufanye biashara, hauwezi ukainuka ukaajiriwe kazi, huwezi ukainuka utoke Webuye, huwezi ukainuka utoke Kenya. Uoga inakuja, inakuoppress. It is not about altars, it is not about curses. You need to receive courage and you break the camp, you go forward. Oh, hallelujah. Unahitaji kupokea roho ya ujasiri. Hii vitu zingine inakufinyilia. Wacha nikuambie, sio laana, sio madhabahu, sio wachawi. Wacha kuchokozana na mashangazi zako, wacha kuchokozana na majirani yako. Receive the spirit of courage.
Amen.
Receive the spirit of courage.
Amen.
Receive the spirit of courage.
Yes.
Pokea roho ya ujasiri katika jina la Yesu.
Yes.
And when you have the courage, you can say yes, I can do it again.
Amen.
Unaweza sema ndio, ninaweza kufanya tena.
Amen.
Oh, katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akusaidia kuondolea uoga.
Oh, yeah.
Bwana akusaidia kuondolea uoga.
Amen.
Bwana akusaidia kuondolea uoga.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu. There are so many things that God has done in my life.
Oh, yeah.
Kuna mambo mengi ambayo Mungu amefanya katika maisha yangu. Kuna miujiza nyingi Mungu amefanya katika maisha yangu. Na nyinyi mnajua, wengi wenu ni washahidi, mnajua. Lakini kile ambacho ninataka kukuambia, I did not have a way to start it. I only had courage.
Mm-hmm.
Sikuwa na kitu ya kuanza, sikuwa na mbinu ya kuanzia chochote, lakini nilikuwa na ujasiri wa kufanya vitu hivyo. Because once I start doing something, Mungu anakuja. Mungu akiona ujasiri wako, he comes to support you. Yeye anakujaga kukusapota. Mungu akiona ujasiri wako, uchukue tu hatua ya kwanza ya kuanza jambo. Aha, aha. God comes and support you.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Huyu mama ni shahidi yetu, anajua.
Amen.
Nilianza kununua shamba, sikujua, sikufikiria sasa shamba inauzwa 10,000, inauzwa milioni 1, kwanza nisanye milioni 1. Niliwaambia imepatikana, wacha tuanzie hapa, na leo tunatamalaki hizo shamba.
Amen.
Hallelujah. You only need the courage.
Amen.
Unaniangalia. Bwana asifiwe. You need the courage for you to inherit the promise of God.
Amen.
Unahitaji ujasiri ili wewe ukanyage katika nchi ya ahadi. You need the courage. You need the courage.
Mm.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
You need the courage. Kama unataka kutoka katika hiyo kufinyiliwa, kama unatoka kutoka, tumeomba ya kutosha. Kuhusu madhabahu ya umasikini tuliangusha, laana za umasikini tumeangusha, maneno mabaya ambayo watu walisema tukue masikini tumeangusha. We need the courage. Tunahitaji Ujasiri wa kuanza kutenda. We need the courage to start doing it again. Tunahitaji ujasiri wa kufungua biashara zetu. Tunahitaji ujasiri wa kuapply kazi. Tunahitaji ujasiri wa kupeleka watoto hizo shule, maana Bwana ametushindania. Ni roho ya uoga ambayo inatufinyilia. I refuse to be oppressed. Mimi ninakataa kufinyiliwa. Mimi ninakataa kufinyiliwa. Mimi sifinyiliwi tena na uoga. Mimi sifinyiliwi tena na uoga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, I refuse to be oppressed again.
Amen. I refuse it.
Hallelujah.
Jesus.
Ninakataa, sitafinyiliwa tena. Hallelujah.
Amen.
This fear is a spirit, it can also control your life.
Mm-hmm.
Roho hii ya uoga pia inaweza ongoza maisha yako. Wengi wetu tunaongozwa na roho hiyo, thinking it is wisdom, thinking tunafikiria ni hekima, tunafikiria ni maarifa ya Mungu, na ni uoga inatutawala. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hii kitu inakucontrol. Na inaomba katika jina la Yesu, may you not be controlled by fear.
Amen.
May you not be controlled by fear.
Amen.
Hauwezi ukaanza chochote, hii fear inakucontrol, inaongoza maisha yako. Refuse to be controlled by fear.
I refuse in the name of Jesus.
Refuse to be controlled by fear.
In the name of Jesus.
Ati mahali Mungu anakusaidia, somewhere you can be blessed, unaogopa kwenda. Yaani Bwana ni mwamini, inakucontrol. Uoga inakucontrol. Huwezi enda mahali unapata Mungu, huwezi enda mahali unasaidika, huwezi enda. Uoga imekuingia, inakudanganya, unakosa kuingia katika sehemu ya Mungu kwa sababu ya uoga.
Mm-hmm.
Uoga inakucontrol. Inakucontrol until you cannot even live a holy life. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama hii maneno tunajua.
Mm-hmm.
Kuna wasichana na kuna vijana wenye wanafanya dhambi kwa sababu ya si kwa sababu ya kupenda, lakini kwa sababu ya uoga. Hii roho ya uoga inakucontrol, inakuelekeza kwa dhambi.
Mm-hmm.
Hata sasa alitaka, mimi niliogopa. Sasa nitafanya nilikubali tu afanye vile anataka. Bwana asifiwe.
Mm-hmm.
Hawa watu sisi tunajijua. Haleluya. Wengine hii roho inatucontrol mpaka tunaenda kufanya corruption, tunaenda kufanya sasa walini approach, sasa ni uoga ikaniingia, ni mkubwa wangu, sasa ningemwambiaje usiibe?
Amen.
Mimi nikachukua tu, lakini nikajua Bwana atanisaidia, pastor ataniombea, hiyo mambo itaisha, alafu nitatoa fungu la 10 na pesa ya wizi. Hii roho ya uoga, yaani umeogopa kiongozi wako, umeogopa boss, mpaka anakuingisha kwa dhambi. Ninakuombea katika jina la Yesu.
Oh yes.
Ile roho ilikuwa juu ya Yusufu ikamzuilia kufanya dhambi na mke wa Potifa.
Oh yes.
Hiyo roho ikuje juu yako, isikutawale maisha yako, maisha yako isikuwe control kuelekezwa kwa dhambi katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Oh yes.
Na pia kama hii roho inaweza ingia, sikia hii, if this spirit can enter, it means it can be cast out.
Amen. Yes.
Inamaanisha inaweza ikatoka, inamaanisha inaweza ikakomandiwa itoke nje, nje ya maisha yako, nje ya roho yako, katika jina la Yesu. Oh, hallelujah. It means that this spirit of fear can be cast out. And in the name of Jesus, I command every spirit of fear over your life and in your life to come out of your life in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, ninaamuru kila roho ya uoga ambayo inatawala maisha yako, ambayo imefinyilia maisha yako, ambayo imefinyilia maisha yako, ambayo imetawala maisha yako, katika jina la Yesu ninaamuru hiyo roho itoke katika jina la Yesu. Hallelujah. Oh, hallelujah. I command that spirit out of your life in the mighty name of Jesus. I cast that spirit of fear. I cast that spirit of fear over your life. Ninaikemea itoke katika maisha yako katika jina la Yesu. Oh, hallelujah.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Go and fear no more. Go and fear no more.
Amen.
Enda na usiogope tena.
Amen.
Enenda na usiogope tena.
Amen.
Enenda na usiogope tena.
Amen.
Katika mwezi hii ambayo imesalia ya mwaka wa 2025, enenda pasipokuwa na uoga. Roho wa uoga ametoka. Hiyo biashara itafaulu, hiyo idea itafaulu, hiyo mpango itafaulu. Wacha uoga, Hiyo roho nimeikemea, imeondoka.
Yes.
Go and possess your promise.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
How does this fear manifest? Number one. Aha, number one, how does this fear manifest? Utajuaje ya kwamba una roho hii? Number one is fear of failure. Kama unaogopa ati nitashindwa, hata kama hujaanza kitu, hata kama hujajaribu, unaogopa ati nitashindwa, hiyo roho iko ndani yako. Ninakuombea ukombozi katika jina la Yesu. Ninakuombea ukombozi katika jina la Yesu. Ati sasa nikitoka nje itakuwaje? Nikiuliza huyu msichana, watu wa Nyeri, Bwana asifiwe.
Amen.
Nikiomba msaada watanikataa. You fear things. Unaogopa kushindwa. Ati nikiuliza hawa vijana sasa, Bwana asifiwe. Ninaomba vijana wa hii kanisa, Mungu awasaidie, mtaingia kwa ndoa with the right partners. Kuna watu wako na wake na waume wao na ambao sio wale ambao Mungu aliwapangia, na kile tu kiliwaingisha kwa hiyo ndoa ni uoga. Hata sasa miaka imeenda, pastor amenipea huyu msichana, miaka imeenda, shangazi ndiye ameniletea. Sijui unaogopa. Ninakuombea katika jina la Yesu, hautakuwa na hiyo uoga, utasimamia kile ambacho Mungu amekuletea.
Amen.
Katika jina la Yesu. It shall not fail.
Amen. Yes.
It shall not fail.
Yes.
It shall not fail.
Yes.
Hiyo biashara haitashindwa. Hiyo uhusiano haitashindwa. Hiyo huduma haitashindwa. Haitashindwa katika jina la Yesu. Haitashindwa katika jina la Yesu. Haitashindwa katika jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
People who fear, watu ambao wako na uoga, hata Mungu hawapendi watu hao, hata ulaaniwa watu hao, Mungu huwatupa nje. Sijui kama tunajua hivyo. Haleluya.
Amen.
Watu ambao wako na uoga, ukiwa na kipawa ya kuimba hapa na uimbi, uoga inakusumbua, Mungu hukunyang'anya hicho kipawa na anakutupa kutoka katika kundi lake. Wewe unafikiria ni shughuli imekuwa mingi ukujangi praise and worship, ni Mungu amekutema. Watu wasifiwe, Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama tunaelewana.
Yes.
Ni vizuri tukifunguana macho. Bwana asifiwe.
Amen.
Some of the things that we do, wewe tu unakuwa na uoga, sasa sijui nitafanya aje, nitahubiri aje. Wakikupea kuhubiri siku ya Jumanne unajipea shughuli. Mungu amekuinua ukuwe sauti katika mataifa. Mungu amekuinua ukuwe nabii katika mataifa ama katika taifa ama katika mji huu, lakini ni lazima uanzie mahali, ni lazima uanzie kwa ushirika. Wakikupea kuhubiri kwa ushirika unaogopa. Hiyo siku unakuta uoga inakupea shughuli. Uoga usifikirie kwamba ni uwerevu uko nao mingi. Usifikirie ni hekima uko nao mingi. Usifikirie ni business yani you are too busy for us. Bwana asifiwe. Usifikirie kwamba wewe uko na vitu mingi za kufanya. Ni roho ya uoga iko inakuondoa katika hatima yako, na ikikuondoa Mungu atakuondoa katika mipango yake.
Amen.
Ninakuombea uoga isisababishe Bwana akutupe nje na akulaani.
Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
Oh, Bwana asifiwe. Na wale ambao wametupwa nje, ninaomba Bwana akumbuke rehema na awarejeshe katika jina la Yesu.
Amen. Oh, yes.
Unaangalia katika Biblia katika Mathayo 25 mstari wa 24 na 25. Mathayo 25 mstari wa 24 na 25. Kuna hao majamaa Bwana Yesu anapeana hadithi zao. Anasema ya kwamba kulikuwa na tajiri ambaye alikuwa anaenda safari ya mbali, na alipokuwa anaenda safari ile akaamua kupatia wafanyikazi wake talanta alizokuwa nazo. Biblia inasema ya kwamba kuna yule alipewa 5, mwingine akapewa 3 na mwingine akapewa 1. Bwana atukuzwe. Nasikia huyu jamaa ambaye alikuwa na 1, ile kitu alifanya kwa sababu ya uoga, uoga wa kupoteza talanta.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uambie Bwana, ninaikataa katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu. Number 2, fear of rejection. Kama wewe kila mahali unakaa unaona tu mimi watanikataa, niende kwa hiyo kanisa, watu watanikataa, niende kwa hiyo mkutano. You feel, mimi hey, Bwana asifiwe. Mimi nilikataliwa nilipoanza huduma, nilikataliwa wakati mwingine nikihubiri. There are people who openly rejected my ministry, lakini kwa sababu I never gave up, sikuogopa, sikukubali nikontroliwe na hiyo roho, sikukubali nikontroliwe na hiyo uoga. I kept on pushing on until today I'm preaching to you.
Amen.
Bwana asifiwe. Hadi leo ninakuhubiria.
Amen.
Kumbe Bwana ni mwema. Kumbe hiyo ilikuwa tu ni mambo inaletwa na shetani ili uoga iniingie, niwache kufanya huduma, niwache kufanya kazi ambayo Mungu ameniita. Those people that I thought rejected me by then, today they honor me.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo ilikuwa hawanikatai. It was just a demonic strategy to hinder me.
Mhm.
Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Aha, kama unasikiaga watu watakukataa, kama unasikiaga watu watakupinga, uko na roho ya uoga. Na leo ninakuombea katika jina la Yesu, hiyo roho ikuondokee.
Amen.
Hiyo roho ikuondokee.
Amen.
Ukisoma Samueli wa kwanza 15 mstari wa 24, First Samuel 15 verses 25, First Samuel 15, sorry, verses 24. First Samuel 15 verses 24. Unasikia Sauli anasema, I was afraid of the people and so I gave in to them. Na kwamba Sauli anamwambia Samueli, niliogopa watu na hata sasa nikakubali kufanya vile ambavyo wanataka, na Mungu akakataa ufalme wa Sauli kwa sababu aliogopa watu, kwa sababu aliogopa watu watasema nini, kwa sababu aliogopa watu watamuona vipi.
Mhm.
And I want to charge you this day, nataka nikutie moyo siku ya leo, endelea kufanya kile ambacho Mungu amesema ufanye, wacha kuogopa watu. Endelea kuhubiri vile Mungu amesema uhubiri, wacha kuogopa watu.
Yes. Yes.
Endelea kuimba vile Mungu amesema uimbe, wacha kuogopa watu katika jina la Yesu. Maana ukiogopa watu, Mungu atakukataa.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Oh, Saul leadership was compromised because he feared people more than God. Na kwamba ufalme wa Daudi ulitikiswa na ukapinduliwa, sorry, wa Sauli ulitikiswa na ukapinduliwa kwa sababu Sauli aliogopa watu zaidi ya kumwogopa Mungu.
Mhm.
Wewe hata nikuulize, whom do you fear? Je, unaogopa watu ama kuliko Mungu? Ama unaogopa Mungu? Kuna mambo Mungu amekuambia useme. Kuna mambo unaona hata katika kanisa hili haiendi vizuri, but you cannot say kwa sababu unaogopa pastor, kwa sababu unaogopa watu katika kanisa hili. I want to charge you, go and do with that one which God has laid in your heart to do. Go and say that one that God has laid in your heart to say.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Oh, hawa watu ni kama wako wengi hapa. Bwana asifiwe. Kuna mambo unaona mama yako anafanya na hiyo mambo ni dhambi.
Mhm.
Kuna mambo unaona baba yako anafanya na hiyo mambo ni dhambi, na unaogopa kumwambia asikukatae. Unaogopa, unaona kama atakureject. Leo ninakutia moyo. Today I charge you, go and tell them in wisdom that this one that you are doing, my God is saying is evil. Stop it.
Amen. Oh yes.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Nenda uambie huyo mzazi, hii njia unatuelekeza sio njia ya Mungu na mwisho wake ni mauti na laana. Badilisha hii njia.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu hapo wakanyamaza. Katika jina la Yesu ninakucharge. You need to have courage.
Amen.
Kama nimeguza wazazi ukashtuka, nitaface baba yangu aje, nitaface mama yangu aje, roho ya uoga inakutawala. Go and change those things.
Oh yes.
Nilikumbuka kuhusu jamaa anaitwa Gideoni. Unajua tunasoma tu tunaona kama ni rahisi. Wakati Mungu anamwambia ende ubomoe madhabahu ya baba yako, you think it was easy? Altars control the way we think. Altars control the way we live. Altars control the way we talk. Altars control the way we eat. Madhabahu yanaongoza vile, yanachangia vile tunafikiria, yanachangia jinsi tunafanya mambo, yanachangia jinsi ambavyo tunakula. Madhabahu yanachangia jinsi tunaishi. Na Mungu anamwambia Gideoni, go and face your father. Enda bomoa madhabahu ya baba yako. Ni kumwambia go and face these things concerning your father.
Mhm.
Hallelujah.
Amen.
Niwache hiyo maneno. Unaona watu wanaona sasa pasi. Wewe ni mwema.
Haufananishwi, wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema. Bwana. Number three thing If you have the fear of unknown, kama wewe unaogopanga vitu yenye hujui, you just fear, haujui ni nini itafanyika, haujui. Bwana akusaidie. Yani before you do something, ni lazima ukuwe umechunguza, umegoogle, umechat GP, umeuliza pasi, ukitoka kwa pastor umeenda kwa bishop, ukitoka kwa bishop umeenda kwa apostle, umeuliza muombaji, umezunguka huko na majibu ya watu karibu 10 ndio ufanye kitu. Unaogopa, haujui hapo mbele itakuwaje. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nikioa tutakuwa tunakula nini? Roho ya uoga inakutana. Hao watu, Bwana asifiwe. Bwana ni mwema, vijana wetu Bwana wakomboe.
Amen.
Oh, katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu. Ati nikiolewa sasa watoto wetu hey, ati nikiolewa familia yetu itaendaje?
Amen.
Fear of unknown. Ati nikiolewa jamii yetu itakwama. Nikiolewa mimi ndio tegemeo kwetu. Nikiolewa, hiyo ni shetani anakuletea hiyo uoga. Bwana asifiwe. Huyu mtu ambaye Mungu amekuletea akuoe, Mungu anajua ako na neema ya kukusaidia kubadilisha jamii yenu.
Amen. Oh yes.
Hao watu wenye washaikuwa na hiyo uoga, Bwana asifiwe. Wewe ni mwema,
Haufananishi, wewe ni mwema Bwana.
wewe ni mwema. Si watu unaona shetani anakudanganya. Ulizaliwa ukakuta tu watu kwenye wamekaa hiyo style. Sasa shetani amekuwekea uoga, usiolewe, usiende kwa nyumba zingine, usiende kwa familia zingine, usijiungane, usiungane na ukoo mwingine ambao unaweza kukusaidia kubadilisha hiyo jamii yenu. Sasa nikupee ni sijui kama ni Bwana ni mwaminifu, nasikia nikuambie hivi. Unaona miti ya Felix anauzaga hizo machungwa. Unaona huko Ukambani watu huko Ukambani kwa sababu ya kiangazi na hali ya huko na ugumu ya anga ya Ukambani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mti ambao unaweza kusurvive, kustahimili hali ile ni mti ya ndimu. Ndimu ndio inaweza kustahimili anga na ukame ya huko Ukambani. So kile ambacho huwa wanafanya, huwa wanapanda miti ya ndimu. Wakishapanda miti ya ndimu, wanafanya kitu kinaitwa grafting. Wanatafuta branches za miti ya machungwa, machungwa nzuri, machungwa tunakulanga, kila mtu anasema nataka machungwa ya Ukambani. Si tunakulanga ile machungwa saa nyingine haina mbegu. Bwana ni mwema. Si tunakulaga?
Amen. Yeah.
Wanatafuta hiyo miti ya machungwa hiyo nzuri, wanakuja wanakata branch. Wanakata stem, wanatoboa shimo kwa stem ya miti ya machungwa, ya ndimu. Wanaweka hiyo branch na wanafunga na gamu, wanaifunganisha vizuri, inaitwa grafting. Wanaifunga vizuri hiyo miti chini machungwa, chini mti huu wa inaitwa nini? Mti huu wa ndimu unaendelea kuvuta maji na kupambana na ukame, lakini huku matawi na branches inazaa machungwa tamu. Sijui kama tunaelewana.
Yeah.
Bwana asifiwe. Pia wewe acha nikuambie, there is a place, there is a family that is there are branches of orange in your life.
Amen. Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna jamii, kuna watu ambao ni matawi ya machungwa katika maisha yako. Ukiungana na wao, ile uchungu na ukali wa ndimu katika ukoo wenu unatoka na unaanza kuzalisha matunda matamu.
Oh yes.
Ninakuombea katika jina la Yesu. May you meet those people.
Yes.
May you meet those branches, ya kwamba ubadilishe maisha yenu.
Amen. Amen.
Wacha kuogopa sana ati sasa nikiolewa itakuwaje? Huyo mtu unaogopa ndio Mungu ameleta. Mkiungana na yeye, jamii yenu ibadilike. Katika jina la Yesu. The fear of unknown.
Amen.
This fear got Israel at the Red Sea. Ya kwamba uoga huu uliwakutana na Waisraeli katika bahari ya Shamu. Hiyo iko katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 10 hadi 12. Inasema ya kwamba was it because there were no graves in Egypt that you brought us to desert to die? Nimesema Exodus 10 verse Exodus sorry 14 verses 10 to 12. Waisraeli paka wanamuuliza Mungu ya kwamba je, huko Misri hakukuwa na makaburi ya kwamba umetuleta katika jangwa kutuulia huku? They wanted to go back to bondage because of fear. Walitaka kurudi kwa utumwa kwa sababu ya uoga.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine wetu wazazi, Bwana ni mwema. Wazazi wetu hawajaolewa, wazazi wetu hawakuoa. Sisi tumekataa kuolewa na kuoa. Hati baba haya, hati kwa sababu baba yangu ama mama yangu aliolewa akatoka kwa ndoa, baba akamtesa akatoka kwa ndoa. Kwa sababu mama yangu alitoka kwa ndoa, mama yangu alitesa baba yangu, mimi sitaolewa, mimi sitaoa. Uoga unaingia ndani yako, inataka kukurudisha katika utumwa wa ukoo wenu. Katika jina la Yesu ninaamurisha hiyo uoga ikutoke, uingie katika ahadi za Bwana, uingie katika ahadi za Bwana.
Amen. Amen.
Sio hekima inakuaga ikiongea, si kuona unakuaga ukiona mbali, ni roho ya uoga inakuaga ikikusemesha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe. Ambia mwenzako vile umekaa.
Amen. Vile umekaa.
Bwana ni mwema.
Bwana ni
Aha, hallelujah. They wanted to go back to bondage. Je, wewe unataka kurudi kwa utumwa kwa sababu ya uoga? Bwana akukomboe.
Amen.
Katika jina la Yesu. Number 4, fear of inadequacy. Uoga ya kutopata ya kutosha. Fear for inadequacy. Ya kwamba unaogopa sitapata kitu cha kutosha. I will not get enough. Unaogopa sitapata. Ukisoma katika Exodus 3 verses 11, unakuta ya kwamba wanauliza, who am I that I should go to Pharaoh? Ni Musa anauliza ya kwamba mimi nina upungufu, sina courage ya kutosha, sina anointing ya kutosha, sina maombi ya kutosha, sina vocabulary mzuri ya kuomba, ya kuangusha madhabahu ya kwetu. Aha, I want to tell you, God has invested in you enough apparatus, enough weapons, enough wordings to bring down the bondage in your family. Oh, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninakuambia hivi, ninakuambia hivi ujue hivi. Kile ambacho kinafanya uangushe, ukose kuangusha madhabahu ya kwenu, kile ambacho kinafanya ukose kuharibu hiyo mitindo ya kimapepo ya kwenu ni uoga uko nao. Unaogopa, unaona kama hauna nguvu ya kutosha. Si watu wanaonanga sina nguvu ya kutosha ya kuangusha hii madhabahu, sina nguvu ya kutosha ya kuangusha hii laana. Si tunafikiriaga hivyo. But today I want to tell you, Mungu amekupea nguvu zote. Mungu amekupea maneno yote inahitajika. Mungu amekupea neema yote inahitajika. Wewe unahitaji tu kuwa na courage na hiyo madhabahu itaanguka.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Fear made Moses to resist God's calling. Uoga ilifanya Musa apingane na kuitwa kwa Mungu, apingane na mwito wa Mungu until God's anger burned against him. Ninaomba katika jina la Yesu, uoga wako usifanye hasira ya Mungu iwake juu yako.
Oh yes.
Uoga wako usifanye hasira ya Mungu iwake juu yako. The more you continue fearing, the more people are suffering.
Mm-hmm.
Jinsi unavyoendelea kuogopa, hivyo ndivyo ambavyo watu wanaendelea kuumia.
Mm-hmm.
Sijui kama tunaelewana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jinsi unaendelea kuogopa, ndivyo jinsi watu wa familia yenu wanafinyika.
Mm-hmm.
There's some steps, kuna hatua nilizokuwa nikipiga na nilikuwa ninahitaji huyu mama ndio kiongozi wa familia yetu. Na nilikuwa ninaona ana sita sita. Nikamwambia mama, wewe ndio Joshua wa hii familia. Baba yetu alikuwa Musa na aliondoka. Sasa ni wewe umebaki, unahitaji ujasiri. Chukua hiyo simu upige, maana tunahitaji ujasiri wa kusonga.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uoga wake unatukalisha katika utumwa.
Mm-hmm.
Sijui kama tunaelewana. Uoga wake unatukalisha katika vifungo vya shetani, lakini akiwa na ujasiri tunaondoka katika utumwa ule. Na wewe ninakuombea, jamii yenu haitakuwa inalia, watoto wenu hawatalia, watoto wako hawatateseka, wala jamii yako haitateseka kwa sababu ya uoga wako.
Amen. Amen. Yes.
Pokea ujasiri wa kusonga mbele. Pokea ujasiri wa kusonga mbele. Pokea ujasiri wa kusonga mbele.
Yes.
Pokea ujasiri wa kusonga mbele. Jinsi unavyoendelea kuogopa, kilio kinaendelea kutoka katika jamii yenu. Bwana anaangalia, anaona huyu ni mkombozi na anaogopa kwenda kufanya kile nimemtuma. Kilio kinaendelea kupanda. Kilio hiki kikizidi, ghadhabu ya Bwana itawaka juu yako. Na ghadhabu ya Bwana ikiwaka, sometimes you've seen people in family, Mungu anawaua, anawatoa kwa sababu they are firstborn. Wengine ni wazazi, wengine ni watoto ambao Mungu amewateua ili wakomboe jamii zao, lakini kwa sababu ya uoga ya kukomboa jamii yao, Wanafikiria hawana pesa ya kutosha, wanafikiria hawana ujuzi ya kutosha, wanafikiria hawana maneno ya kutosha, wanakosa kukomboa jamii yao. Mungu adhabu yake ikiwaka juu yao, unasikia mtu aliruka kichwa, unasikia mtu aligonjeka ugonjwa mwingine, na Mungu anainua usaidizi mwingine. Ninakuombea katika jina la Yesu, watu wenu hawataangamia kwa sababu ya uoga wako.
Amen.
Sema, jitangazie, watu wetu hawatakwama kwa sababu ya uoga wangu.
Watu wetu hawatakwama kwa sababu ya uoga wangu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
The root of spiritual fear, tukimalizia, the root of spiritual fear. Aha, chanzo cha uoga huu ama uoga huu kutoka wapi? Number one, it is a lie from the enemy. It is a lie from the devil. Hiyo vitu yote unaogopa ni uoga kutoka kwa shetani. It is not real. It is not there. Sijui kama mmenisikia vile nasema. Haleluya.
Amen.
Kile ambacho unaogopa hakiko, ni uongo kutoka kwa shetani. Hii uoga nyingi unaogopa, hii vitu mingi unaogopa kufanya, ni kama hiyo miti nimeongea kuhusu hii miti yenye inainama. Bwana asifiwe. Kuhusu hii miti yenye inainama usiku pepo ikikuja, ama hii post ya stima. Yaani ni uoga yenye hakuna. Ukifika hapo unagundua, aha, kumbe haikuwa kitu, kumbe hakuna hata kitu ilikuwa hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hey, Bwana asifiwe. Hii uoga, the fear that we have, hii uoga tuko nayo, it is not, ambia mwenzako hiyo uoga uko nayo haiko, it is fear of nothing. Hiyo kitu haiko.
There is nothing.
Oh, Bwana asifiwe. Wewe hujamwambia vizuri. Hiyo ni uoga ya shetani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hakuna kitu inakuzuia kuinuka. Hiyo uoga haiko, it is a mirage. Ni kitu hakuna. Natamani mtu aelewe hii maneno. Haleluya.
Amen.
Ni kitu hakuna. Mimi nilikuwa hey, wakati nilikuwa nataka kuingisha huyu mama, huyu msichana wa Murang'a box, nilikuwa ninaogopa ajuaji. Nilikuwa ninaogopa nikienda kwake ananipea chai na kangumu. Sasa mimi nashtuka, huyu mwenye ako na uwezo wa kunipea chai kwangu, hata kangumu siwezi mpatia. Nilikuwa nimechapa. Nilikuwa na kauoga fulani, lakini Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Siku moja vile niliongea nikapata kale nikaongea, na unajua nataka kukuoa. Nikaona na yeye kumbe alikuwa anangoja nimuoe. Wewe ni mwema,
Haufananishi, wewe ni mwema Bwana.
Mwambie hiyo uoga.
Hiyo uoga.
Najua unaogopa kusema. Mwambie hiyo uoga it's nothing, hakuna.
Hiyo uoga is nothing, hakuna.
Hakuna, sijui kama tunapata. Hakuna.
Hakuna.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii uoga tu ni mkebe imefunikwa. Imefunikwa juu na chini, huwezi ukaona ndani. Bwana atukuzwe. Situmai kuona hiyo mkebe, sijui kama siku hizi hiyo vitu iko. Like, unatingisha hivi mkebe unasikia ni kama iko na kitu ndani. Haleluya.
Amen.
Lakini ukifungua unakuta kumbe haikuwa na kitu. Uoga hiyo ya mapepo ni uongo ya shetani. It is something that is not there. John 8:44 inasema Satan is the father of lies. Ya kwamba shetani ndio baba ya uongo. Fear is often based on false beliefs. Ya kwamba uoga msingi wake ni kuamini kwa uongo. Ati oh, hey, ati hii Kenya huwezi faulu kama hujaiba, hii Kenya huwezi ongelesha watu kama hujavuta bangi, lazima ukuwe na yaani uoga ya shetani. It is something that is not there. Sasa sisi tunaongeanga hapa tunakuwa tumevuta bangi. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Uoga ni uongo kutoka kwa shetani. Ninatamani hiyo kitu ikuingie kabisa. Wakati unafikiria nataka kwenda kufanya biashara, oh, uchumi ya Kenya ni mbaya, oh, hii wamesema sijui Kenya huwezi faulu, at right now biashara ya Kenya haiwezi kainuka unless ukuwe na 3 million. Hiyo ni uongo ya shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaiaddress unasema fear behind, nyuma yangu wewe uoga, mimi ninasonga mbele. Haleluya.
Amen.
Go and apply that job. Enda apply hiyo kazi. Wakiona wanajeshi wanakimbia hapa hapa panapepo wanakuja kuchukua wanajeshi na huna kazi, enda hapo na certificate yako, kimbia, wacha uoga. Ati hao wenye wanakimbia wote wenye watachukuliwa. Ha, wamepatiwa sijui watu wanajua wakubwa wameongana. Wewe enda. Bwana asifiwe. Kuna mzee ako hapa juu. Watoto wake wamechukuliwa watatu kwa jeshi na hata huyo mzee anauzanga mapera in town. Unamjua? Mwingine unamjua. Bwana asifiwe. Hakuna kitu wamepeana.
Watakuwa wanakimbia tu wanaenda. Bwana asifiwe. Sasa wewe una Number 2, trauma and past failures. Msingi wa pili wa uoga wako ni trauma, ni ile kuumia uliumia pale nyuma na kushindwa yenye ulishindwa. Sasa ulishindwa last year, utashindwa tena tena. Kaongere tie maiga.
Cigana igatharaga ndũgaikare o hau no ũrote rĩngĩ.
Haleluya. Hey, Bwana ni mwema. Kumbe tukiweka tunaweza enda. Bwana asifiwe. Kuna mama, kuna mdada aliimba Mkikuyu, aliimba hiyo wimbo. Anauliza swali, umejaribu mara ngapi kwani wewe ndio umeamua kukaa? Umejaribu mara ngapi ndio umeamua uinuki tena? Umeota ndoto ngapi zikakosa kutimia? Sasa ukaamua utaota tena. Anakuambia inuka ujaribu tena. Haleluya.
Amen.
Inuka ujaribu tena. Inuka uote tena. Inuka ufanye tena katika jina la Yesu. Experience can plant seed of fear. Ya kwamba mambo ambayo tumepitia huwa inapanda mbegu ya uoga katika maisha yetu. Huwa inapanda roho ya uoga katika maisha yetu. Mambo ambayo umepitia pale nyuma, kuanguka umeanguka. Sasa mimi nilipata accident, sisemi ni vibaya, inanisaidia. Bwana asifiwe. Nimepata accident I think mara tatu. Nafikiri mara tatu ama mara mbili sijui. Mara tatu nimepata accident mara tatu. Bwana asifiwe. Mpaka nimesahau, mpaka wananikumbusha mara ile nimepata accident. Bwana ni mwema, Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu ya hizo experience ninaweza jikuta mpaka nimesema sasa siwezi endesha gari, siwezi kalia pikipiki tena. Pia trauma ya maisha. Bwana asifiwe. Lakini inahitajika kuinuka tena. Sasa imagine vile mnaniombeanga pasi apate gari na mimi ndani yangu niko na uoga ya gari, nasema siwezi nikaendesha gari tena. Imagine hiyo maombi yako na yangu vile itaenda. Kama sema mniombeange nipate gari. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Unajua kuna watu Mungu anawaweka alafu pia wakajiweka, wanasaidiaga mhubiri anyenyekee. Sasa wakati watu wanaombea pastor apate gari, na bwana huyu mhubiri wetu simpe gari, anaweza kulinga sana. Anaweza kuwa na madharau hii town, bwana tunaomba asipate gari. Kwa sababu ya uoga, labda alikuwa mahali akaona mhubiri wao alipata gari, akaona huyo mhubiri aliringa, sasa anaombea pia mimi nisipate. Bwana ni mwema, Bwana asifiwe. Ninatoa hiyo uoga kwa maisha yako.
Amen.
Aniombee nipate gari, sitaringa. Haleluya.
Amen.
Katika jina la Yesu. Number the other thing ambayo inaweza sababisha hiyo uoga ikue ni lack of revelation.
Amen.
Mtu akikosa ufunuo, uoga unatawala. When you miss the revelation of the word of God, fear enters into your life. Uoga inaingia katika maisha, uoga inaingia katika maisha yako wakati ambapo unakosa kuwa na ufunuo. Hosea 4:6 inasema my people are destroyed for lack of knowledge, ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na kuanzia leo ninaomba katika jina la Yesu, tunatembea katika ujasiri wa Bwana. Tunatembea katika ujasiri wa Bwana. Kuanzia leo ninakataa roho ya uoga. Ninakataa roho ya uoga. Ninakataa roho ya uoga. Ninakataa roho ya uoga. Ninakataa roho ya uoga katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya uoga. I refuse fear over my life. I refuse fear over my life. I refuse fear in my life in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Tuamke tuambie Bwana, Bwana mimi ninakataa uoga. Bwana mimi ninakataa uoga. Mimi ninakataa uoga. Ambia tu Bwana, neno lako limesema ya kwamba sikupokea roho wa uoga, bali nilipokea roho wa ujasiri. Na hii uoga iko ndani yangu Bwana, ninajua haijatoka kwako. Hii roho ya uoga Bwana sio ambayo imetoka kwako Bwana. Hivyo mimi ninakataa kila aina ya uoga. I refuse every fear in my life. I reject every fear in my life. Ninakataa uoga Bwana, uoga ambao umenizuilia kuingia katika hatima yangu, uoga ambao umenizuilia kubarikiwa na wewe, uoga ambao umenizuilia Bwana kuinuliwa na wewe. Ninakataa kila roho ya uoga. Imatase parakataya. Mtu Mungu, anza kuomba, anza kukemea hiyo roho ya uoga, anza kukemea hiyo roho ya uoga. Biblia inasema ya kwamba nimewapa nguvu na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na hata mkiharibu kazi za shetani. Na pia imesema ya kwamba tazama, ninawapa nguvu leo na kukemea mapepo. Anza kukataa uoga, anza kukataa uoga.
Katika jina la Yesu, uoga ambayo inayonizuilia katika maisha yangu, kila uoga ambayo inayonizuilia katika mwaka
Babushikatarasea, eketarakazeparamanda, eketarababosearadesha, eketarabasearadea, kataa uoga takasea, ematarababosea, atarababosearade, eketarababoziparamane, eketarababosea, itakatearababosha, ekeseataramanda, epazukaramanda, ayokakapazekatae.
maisha yangu Bwana, ninaikemea leo katika jina la Yesu. Ninaondoa kila roho ambayo Bwana zimeachiliwa ndani yangu ambazo zinazonizuilia. Bwana wangu, katika maisha yangu katika jina la Yesu.
Tangaza ninakataa, kemea hiyo roho ya uoga, tangaza kila uoga katika maisha yangu, haiondoke sasa katika jina la Yesu. Kila roho ya uoga katika biashara yangu inakukemea, utoke sasa katika jina la Yesu. Kila roho ya uoga katika jamii yangu inakukemea, itoke sasa katika jina la Yesu.
Katika maisha yangu
Epatarabasekata etaraseparabanda, katika jina la Yesu.
katika katika jina la Yesu, na ninatangaza ya kwamba kuanzia asubuhi ya leo ninaiondoka, maana Mungu umeondoa uoga ndani yangu.
In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Amen.
Na kila uoga wa kurithiwa, every inherited spirit of fear, kila roho ya uoga ya kurithiwa ninaiamurisha katika jina la Yesu ikuondokee sasa.
Amen. Yes. Oh. Yes.
Katika jina la Yesu ikuondokee sasa katika jina la Yesu.
Yes.
Baba yako aliogopa kuishi Nairobi, babu yako aliogopa kuishi Nairobi, na wewe pia unaogopa kuishi Nairobi. It is a spiritual fear. Na in the name of Jesus, I cast it out of your life. Ninaikemea itoke katika maisha yako katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tangaza kila roho ya uoga ambayo nimeirithi, kila roho ya uoga ambayo nimeirithi.
Kila roho ya uoga ambayo nimeirithi kutoka kwa jamii yetu, kutokana na shetani, Bwana, ninaiondoa katika jina la Yesu.
Ninaogopa nitakuwa mgonjwa kwa sababu mama yangu alikuwa mgonjwa. Ninaogopa nitakufa mapema kwa sababu baba yangu alikufa mapema.
Bwana, ninaikemea katika jina la Yesu kila uoga ambayo imerudiwa ya kutenda kazi ya kuinuka katika maisha yangu, ya kukandamiza watoto wangu, ninaikemea sasa katika jina la Yesu, na ninatangaza ikaweza kuondoka katika maisha yangu.
Ninaogopa nitaondoka mapema kwa sababu babu yangu aliondoka mapema. Amurisha hiyo roho ya hiyo uoga iondoke katika jina la Yesu. Reject that fear, reject that spirit in the name of Jesus. Rekatababoshe kataramane, eketarababoshe aramanda, eketarababoshikata, akataramana.
Lakataya libabosaya leketeria ribakataya baba lakateria ribaboshaya.
Sema sitaogopa, tangaza sitaogopa. Declare I shall not fear again. Eketarakazeparamana, in the name of Jesus.
Sitaogopa tena katika maisha yangu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Ukiwa unaomba katika hali hiyo, in that state, nataka uangalie, uone kila kitu ambayo unaogopa. Just see, anza kuona kila kitu ambacho unaogopa. Angalia kila kitu ambacho unaogopa. Na nataka nikusemee maneno haya ambayo yalisemwa na Joshua na Caleb. Maneno haya ambayo Joshua alisema na Caleb. Walipo watu wengine wote walipoogopa, Joshua na Caleb walisema ya kwamba sisi tunajua ya kwamba tunaweza na tutawashinda. Haleluya. Bwana asifiwe. Kila kitu ambacho unaangalia unaona kwamba, ambia Roho Mtakatifu akuoneshe vitu ambavyo umekuwa ukiogopa. Nataka uzitangazie sasa ya kwamba ninajua ninaweza kuzishinda. Katika jina la Yesu, you can overcome. You can overcome. You can overcome. You can overcome. Tangaza, tangaza ninashinda. Tangaza ninashinda hiyo uoga. Tangaza ninashinda hiyo uoga. Tangaza ninaweza. Ninaweza kuhubiri, ninaweza kuomba, ninaweza kufanya jitabirie, jitolee unabii, jitolee unabii, sema ninaweza, ninaweza kushinda, ninaweza kuinuka, ninaweza kubarikiwa, ninaweza kufanikiwa, ninaweza kuinuliwa. Tangaza, ninaweza kushinda, Rebadesheketa, iteze parakata, iteze paradesea, iketaradesea, imantarabadosea. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Kama umekuwa na uoga wa maisha, kama umekuwa na uoga wa kushindwa, kama umekuwa na uoga ya kwamba mambo inaweza kuharibika, nitaomba tu inue mikono juu, inua mikono juu tunapoomba katika jina la Yesu, tunapotangaza hivi, tunapoomba ya kwamba hatutaogopa tena katika jina la Yesu. Kama umekuwa na uoga, inua mikono. Today I want to declare to you, today the Lord delivers you from every spirit of fear. Hey, kama umekuwa na uoga, ninakuombea katika jina la Yesu. Kila uoga ambao shetani ameweka kwa maisha yako, uoga wa kushindwa na maisha, uoga wa kuaibika, uoga ya kwamba hautafaulu, uoga ya kwamba mwisho wako utakuwa na aibu, uoga ya kwamba kile ambacho uko nacho utapoteza, katika jina la Yesu ninaamuru hiyo uoga ikuondokee. You are delivered of that fear. In the mighty name of Jesus.
Amen.
You are delivered of that fear.
Amen. Yes.
In the mighty name of Jesus. You are delivered of that fear.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Yes. Amen.
You spirit of fear, oppressing and holding bondage the people of God. In the name of Jesus, I cast you out of their lives. I cast you out of their lives. In the name of Jesus. Napokea roho ya ujasiri sasa. Pokea roho ya ujasiri.
I receive it.
Now you can do it. Sasa unaweza kufanya kupitia Yesu akutiaye nguvu.
Amen.
Kupitia Yesu akutiaye nguvu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.